Oi, ni aje ni aje, mambo vipi? Hii hapa ni East Africa TV na unaisikiliza na kuitazama kupitia YouTube channel yake ya East Africa TV. Big shout to you ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update zetu pale ambapo huwa tunazipandisha. So story ya leo tunaruka na issue ambayo inamhusisha Jux pamoja na Vanessa Mdee. All we know kwamba Vanessa Mdee kwa sasa ni mzazi mtarajiwa kutoka kwa mzazi mwenzie Rotimi. Alishare picha hizo siku ya juzi kwenye kupitia mtandao wa Instagram akionyesha ile tumbo lake kwamba tayari ni mjamzito na inasemekana anatarajia kupata mtoto wa kiume. Baada ya taarifa hizo kutoka kwamba Vanessa ni mjamzito, Jux alizama studio, aliandika ngoma ambayo moja kwa moja ilikuwa inamhusisha Vanessa Mdee. Kwenye line tupo na mshauri wa masuala ya mahusiano Bwana Jiwa Hassan, anafafanua zaidi situation kama hiyo inapotokea unapoachana na mpenzi wako, alafu mpenzi wako anaenda kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, anapata ujauzito au anaolewa, inatakiwa iweje kwa wewe ambaye umeachana naye, kutoa labda vijembe au kuimbia na nyimbo kama hivi au kutoa vitu vyovyote vinavyoashiria kumdedicate yule ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano. So Jiwa Hassan ananyosha maelezo zaidi kuhusiana na kitu kama hicho alichokifanya mtu mzima Jux.
Kimsingi swala la ndugu yetu Jux, nyimbo aliyoitoa kupongeza hali ya ujauzito au mtoto wa Vanessa ni jambo la kawaida kwa wapendanao. Unajua unaweza ukawa na mtu unampenda kwa dhati sana, afu katokea la kutokea mkatengana. Sasa kama kutengana ilikuwa kwa ugomvi ambao utaondoa misingi mikubwa ya upendo, yani uadui kama kupigana, kuumizana, majeraha, kama hayo ya kutokea, basi upendo unabaki, unaendelea kubaki. Na hii huenda ikawa anatoa la moyoni mwake. Alikuwa na imani kwamba angekuwa naye wa maisha, na labda kuna mambo ya msingi yalifanya wakatengana baina yao, watu ambao watu yajui na hajaweka wazi. Upendo bado unao, upo, yani kila mmoja anampenda mwenzake. Labda Vanessa alikuwa anampenda Jux sana, lakini pia Jux alikuwa anampenda Vanessa sana, lakini kuna mambo ya msingi yalitokea katikati yakawafanya wawili ibidi watu wawe mbalimbali. Je, labda vipi kuhusu dini zao? Labda dini, labda kuna ukoo na ukoo au tabia gani na tabia gani, lakini upendo bado wanao. So naamini kabisa hata Vanessa, hata Rotimi pia akisikiza nyimbo hiyo ataukuta ujumbe ndani, na ndio maana akasema ametoa kimoyo, yani kimoyo safi, yani hana shida yoyote, tuko peace sasa hivi, tulee watoto. Yani kwamba anaonesha nakupenda kwa dhati bado, lakini pia nimekubali kwamba sasa hivi ni mke wa mtu, una familia, kwa urafiki uendelee na uadui usiingie. Ni kawaida kwa mtu kumpenda mtu, na asingesema hivyo angeumia zaidi. Kisaikolojia ni jambo zuri kusema ya moyoni, kwa sababu upendo ni mkusanyiko wa vitu vingi. Walipendana kwa vitu vingi ambavyo sisi tuvijui. Yes, na walikuwa pamoja muda mrefu, nyimbo nyingi wameimbiana pamoja, tunajua. So ni hali ya kawaida kisaikolojia kwa mtu kuweza kuexpress feelings zake, hasa kama wanapendana bado au wanampenda bado, kwa sababu hawakuachana kwa uadui ambao uliweka alama katika miili yao. Asante. Naitwa Jiwa Hassan, Instagram kwa jina la Jiwa_tz.